Mgombea ubunge wa jimbo la Chemba, dada yetu Melissa apunge mkono. Tunaye mgombea ubunge wa jimbo la Msalala kutoka Kahama apunge mkono. Karibuni sana kwa kuja kumuunga mkono mgombea wetu wa urais. Karibu sana kwa swali.
Asante, mimi naitwa Goodluck natoka EFM. Mpina, nitaka tu nifahamu tukio la asubuhi ya leo ulikataa gari pale. Nini imekufanya ukatae gari? Na swali la pili, asubuhi wakati umeenda kurejesha fomu, tunafahamu INEC wanatoa magari kwa wagombea na wewe ulikataa kupewa gari pamoja na mlinzi. Nini imekufanya wewe ukatae gari? Pengine itakuwa vizuri ukishare na Watanzania. Lakini la pili, kwa yaliyotokea yamekufundisha nini Mpina?
Asante sana. Swali la mwisho na la tatu alikuwa kaka pembeni hapa, si ndio? Hatari. Hamna swali lingine? Nawashukuru sana. Sasa kwa heshima kubwa anaanza mwanasheria mkuu wa chama kujibu swali namba 2 na kuhusu mgombea ataendelea nao. Mheshimiwa mwanasheria mkuu wa chama, karibu sana.
Asante sana. Kwanza nakushukuru kwa kunipa nafasi hii. Mimi nitajibu hili moja tu la gari, na nitajibu mimi kwa sababu mimi ndio niliolicommunicate kwa tume, na nimelifanya hivyo kwa niaba ya kamati ya uongozi ya chama taifa. Kwa nini tumekataa gari? Sababu zilizotolewa za wagombea kupewa gari kama ambavyo tume imenukuliwa ikisema ni kwa sababu wanataka kuweka level playing field kwenye uchaguzi. Tunapozungumza level playing field ya wagombea na vyama kwenye uchaguzi, kipimo chake haiwezi kupewa gari la kifahari wakati wa Tanzania wanakufa njaa. Kipimo cha level playing field hakiwezi kuwa gari wakati tayari watu wametakatisha fedha, wamemobilize bilioni 100 kwa ajili ya uchaguzi wakati kuna vyama havina hata 100. Tunaposema level playing field haiwezi kuwa gari wakati tunaweza kwenda uchaguzi, kuna vyama wagombea wao wameenguliwa, wengine wagombea wao hawajaguswa, wote wamepitishwa. Hiyo haiwezi kuwa level playing field. Kwa hiyo tumekataa kwa sababu hiyo iliyotolewa kwamba gari kama gari, kupewa gari ni kwa sababu tume inataka kuweka level playing field kwa wagombea, basi kipimo cha level playing field hakiwezi kuwa gari. Kipimo cha level playing field ni wagombea wote kupewa fursa sawa, fursa sawa kwenye media kwa ajili ya kutangaza sera zao. Tunavyozungumza hivi sasa, kuna media za serikali kabisa. Kwa mfano tutoa pale Zanzibar, kuna media za serikali kabisa, ZBC haitoi taarifa kwenye social media zake za mgombea wetu wa urais na wagombea wetu wa uwakilishi na wabunge, hasa kwenye platform zao za social media. Lakini ukienda kwenye social media kwa mfano ya ZBC, imejaa kabisa picha za wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Haiwezi kuwa level playing field gari. Kwa hiyo gari tumeikataa hapa kwa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tumeikataa kwa urais wa Zanzibar. Level playing field tunayoipigania wa Tanzania ni mabadiliko ya katiba, ni mabadiliko ya sera na sheria za uchaguzi, ili tunapokwenda kwenye uchaguzi tuwe tuna level playing field ya kweli kweli na sio gari. Na tumeona wengine kule Zanzibar wamepewa gari tu, wamehemkwa mpaka wanaunga mkono wagombea wenzao, wanasema kwamba wapewe. Sasa siku wakipewa nyumba sijui itakuwaje. Kwa hiyo hiyo ndio sababu chama chetu kimekataa kupokea gari, na sisi tunakwenda kwenye kupambana tukiwa na rasilimali hizo hizo chache, lakini tukiamini tunaenda kuwakomboa Tanzania. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Sasa Naam, sasa ni
Mtarajiwa, karibu kwa ajili ya kujibu.
Nikushukuru sana AG kwa ufafanuzi ambao umeutoa katika hili swala la gari. Na kama ambavyo limeulizwa hapa na Watanzania wengine wote kule wameuliza. Na kweli kabisa na mimi nataka niseme kama ambavyo AG alivyojibu, huo ndio msimamo wa chama, lakini huo ndio msimamo wa mgombea.
Na lakini tulichofanya pale, kulikuwa na mambo mawili makubwa ambayo mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi alisema. Moja ni mlinzi. Mlinzi ni jambo la kisheria ambalo mgombea wa urais lazima upewe, na hapakuwa na tatizo katika hilo kwa sababu mlinzi ameshatolewa na yupo. Lakini la pili ilikuwa ni swala la gari. Sasa swala la gari, kama nilivyosema, maelezo ambayo ameyatoa hapa AG ndio msimamo wa chama chetu cha ACT Wazalendo, lakini ndio msimamo wa mgombea wa nafasi ya urais na makamu wake. Kwamba na kwa mfano moja, kama sisi chama na mgombea tunayo magari ya kutuwezesha kuzunguka nchi nzima kufanya kampeni, kwa nini tulichukue hili gari la Watanzania ambalo linaweza likafanya kazi zingine? Lakini la pili, tulitaka ikawe hapa kazi tu. Sasa kama tunataka ikawe kazi tu, alafu tena huku na gari tena, kwa hiyo tulitaka anyway, inatosha AG alivyozungumza. Asante sana.